Wewe ndio baba yetu, wewe ndio Mungu wetu, wewe ndio mzaliwa wa kwanza kwenye familia zetu Bwana, nawe utatangulia mbele ya baraka zetu, utatangulia mbele ya msimu wetu mpya, utatangulia Bwana na kutupa neno, maana wewe unatuma neno kila unapotaka kuokoa. Tunasema asante kwa kuwa umependa kuokoa, tunasema asante kwa kuwa umependa kubariki, tunasema asante kwa kuwa umependa kututakasa, na ndio maana tumefika hapa leo. Tunasema asante kwa ajili ya maisha uliyotupa, maana kwa kusema asante Bwana tunajua unatenda na zaidi ya kutenda, umefanya na utaendelea kufanya. Asante kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa kuwa umetuchagua mwishoni ili tukatukuke kuliko wale wa kwanza, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asante Yesu, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mmependeza sana. God is good. Hallelujah. Hosanna. Amen. Hallelujah. Hosanna. Karibu praise. Karibu praise.
Hallelujah, Hosanna, Amen. Hallelujah, Hosanna, Amen. Hallelujah, Hosanna, Hallelujah, Hosanna, Hallelujah, Hallelujah, Hosanna, Hallelujah, Hallelujah, Hosanna, Hallelujah, Hallelujah, Hosanna, Hallelujah, Hallelujah, Hosanna, Amen.
Haleluya, makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya, makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. God is good all the times. Tukae kwa amani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. I say jana tulikuwa na mkesha mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Makofi tena kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Nimepata ushauri kwamba either tuwe na Christmas Eve peke yake ama tuwe na Yesu asifiwe. Ni mara moja tu kutoka leo tena inayofuata ni mwakani. Bwana Yesu apewe sifa. Una amani mtu wa Mungu. God is good. Isipokuwa mwaka mpya tunaweza tukawa tuna ibada ya mwaka mpya peke yake labda. Bwana Yesu asifiwe. Hapo amina zimekuwa chache, watu wanataka ibada zote. Bwana Yesu asifiwe sana. God is good all the times. Fungua Biblia yako, fungua notebook yako, na zaidi kabisa fungua moyo wako, mwambie Yesu, natamani kupokea kutoka kwako, na Kristo akakuhudumie sasa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, msomaji wangu kaa na mic, na tunakwenda kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa Mwokozi, na leo dunia nzima inaunganika kumwongelea Kristo Yesu na kuzaliwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na mfululizo wa somo la kufahamu kwa nini malango yameumbwa, lakini leo tutakatisha, tutazungumza kwa nini Yesu azaliwe, kwa nini ilitokea Yesu aje duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni kwa namna gani anaweza akaishi ndani yako kwa namna ile ile ambayo Yesu alikuwa ndani ya tumbo la Maria. Ni kwa namna gani neno linaweza kuincarnate kwa namna ile ile. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unayo amani kwenye moyo? Kitabu cha Mathayo. Fungua kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari ule wa 18.
Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 inasema, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Neno Kristo limetoka kwenye neno la Kiyunani linaloitwa Christus.
Yaani mti wa mafuta, Christos. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Maria anachukua mimba kwa ajili ya habari ya kwanza kabisa njema ya ukombozi duniani. Ahadi ya kwanza kabisa ya kiinjili ilitokana na kuzaliwa kwa Yesu. Sio kwamba mitume waliopita hawakuhubiri, lakini Yesu alipokuja akaja na ahadi ya kwanza, kwa sababu malaika alimwambia Mariamu, akamwambia atakayekuja atakuwa mkombozi wa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaanza kwa mara ya kwanza kuahidi kupitia Injili. Huko mwanzo aliahidi kupitia amri 10, akasema waheshimu baba na mama na upate heri na miaka mingi duniani. Ikawa ni amri ya kwanza yenye ahadi. Lakini sasa hizi Injili na yenyewe inakuwa na ahadi kwamba watu watatoka katika captivity, watu watatoka katika uteka kwa sababu ya mtoto anayekwenda kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakusaidie unapoondoka kwenye Christmas, ukaondoke na neno lako, ukaondoke na kitu kilichozaliwa ndani ambacho kitasababisha mwaka unaofuata usiwe kama miaka mingine. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia kila mwaka ukiingia Mungu anaachilia budget. Kuna watu wanaenda kufunga mwaka hawajatumia bajeti yao. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapoelekea mwaka huu Mungu akakupe bajeti yako kwa jina la Yesu. Lakini bajeti ya Mungu inaanza na neno. Amina. Bajeti ya Mungu, ili uwe katika bajeti ya Mungu ni lazima akutangulizie neno la ile budget. What are you budgeted for? Hiyo bajeti inahusiana na nini? Hauwezi tu ukapewa bajeti kama hakuna majukumu. Hakuna mtu Mungu amemleta duniani pasipo majukumu, na hatuwezi tukaclaim hela kutoka kwa Mungu, tukaclaim budget kutoka kwa Mungu wakati hatuja claim purpose. Bwana Yesu asifiwe. Linatangulia kwanza kusudi. Kusudi la wewe kuwepo katika hilo eneo linasababisha bajeti yako ikufate hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu akawadesign watu wawili, akawaweka pamoja, akaiweka kapo pamoja ili waje wamlete Kristo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mmehamishwa, mmepelekwa eneo fulani kwa sababu ya makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa una shida inakusumbua katika ufahamu, ukahama eneo, unahama nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hauiachi ile shida ya ufahamu lile eneo ulilotoka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu alipokuja, Biblia inasema atawachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake atawafungua wote, atawadirect wote kwa fimbo ya chuma. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kwa kinywa chake. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Mathayo 1:21.
Mathayo 1:21 inasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 700 kabla ya Yesu kuzaliwa, Nabii Isaya anamtaja Yesu kwa jina. Anasema atazaliwa mtoto ambaye ataitwa Mungu pamoja na wanadamu. Atazaliwa mtoto ambaye atatuonyesha namna ya kuishi kama wanadamu, lakini pia namna ya kuishi kama wanadamu wenye Mungu ndani, 100%. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu haingii kwa asilimia kadhaa, anaingia kwa 100%, na wewe ndio unaanza kuzipunguza ama kuziongeza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana utakumbuka siku ya ujazo wa Roho Mtakatifu, ile namna uliokuwa unajisikia, unasema ni bora hata ningekufa leo, najua naenda kabisa mbinguni. Kwa sababu gani? Uungu umethibitika ndani yako 100%. Unajua kabisa kwamba nikiondoka hapa na hali hii ninakwenda mbinguni moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nikawa nimechoka sana, nimetoka hapa saa 6, nimefika nyumbani saa 7. Kashindwa kuosha gari, nikamwambia Mungu nisaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Naona pale nje Mungu ananinyeshea mvua. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Waebrania. Kuna kitu Mungu anataka ukajifunze katika Waebrania sura ya 4 mstari wa 15 na wa 16.
Waebrania sura ya 4 Mstari wa 15 na wa 16 inasema, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Bwana Yesu asifiwe. Ili Yesu aje katika uhalisia wa mwanadamu, ilibidi Mungu ahakikishe kuna vitu vitatu vinatokea. Bwana Yesu apewe sifa. Ili Yesu awe mwanadamu, kitu cha kwanza Mungu alihakikisha anazaliwa na mwanadamu mwanamke. Lakini ili asiwe na nature ya dhambi, alihakikisha anaatamiwa toka tumboni na mimba yake haitungwi na mwanadamu, inatungwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha tatu, ili awe Mungu 100%, awe mwanadamu 100%, Mungu akahakikisha anakuwa hana baba binadamu, anakuwa na baba Mungu. Kwa hiyo hakuwa na baba biological, alikuwa na spiritual father ambaye ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu anataka ujifunze hapo. Una mama, Bwana Yesu apewe sifa. Una baba, lakini kuna kitu Mungu ameachilia kwako sawa na Yesu. Ndani yako anaweza akatunga kitu, akaweka mimba labda ya maono ama ya mafanikio, anataka ukaiatamie kupitia Roho Mtakatifu. Huduma yako, maisha yako yakaatamiwe, yakatungwe na yakalelewe katika misingi ya Roho Mtakatifu, na hapo hayatakuwa defiled na dhambi. Hata dhambi ikija ni kwa nje, na ndio maana mtakatifu mwenye Mungu anapofanya dhambi anajua kabisa hii sio asili yangu, kwa sababu ndani amebadilishwa asili, asili yake inamwakisi Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asili yake ndani yake ni uungu, hata kama amefall katika sin. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema Yesu alijaribiwa katika hali zote pasipo kumtenda Mungu dhambi. Kwa sababu gani? Hakuwa na biological father. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na spiritual father ambaye ni Mungu mwenyewe, na wewe una baba wa kiroho ambaye ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka ukaamini ukiwa na Roho Mtakatifu wewe ni kama Kristo hapa duniani. Nimekutafsiria maana ya neno Kristo, limetoka kwenye neno Christos ambalo maana yake ni mtiwa mafuta. Na yoyote mwenye Roho Mtakatifu maana yake ametiwa mafuta, jamani. Amina. Yoyote ambaye ana Roho Mtakatifu, kila unapoomba, kila sekunde ya maombi yako ni tone moja la mafuta kutoka kwa Roho Mtakatifu. Kila unapotumia muda wako kuomba, kuna mafuta yanadondoka juu yako, yanazidi kukubadilisha, na ile hali ya Ukristo, hali ya Kristus ndani yako inazidi kuumbika. Na ndio maana ili ushinde dhambi ni lazima neno lifanyike mwili ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Unapoondoka kwenye ibada ya leo, tunapotamka baraka, naposema ubarikiwe, uende Mkristo aumbike ndani yako. Ukiondoka na hiyo imani, kuna kitu umebeba ndani. Na tunapoondoka mwaka mpya, tunaingia na hilo neno lililoachiliwa. Jana Mungu alitupa andiko linalotoka Yeremia 1:18 kwa ambaye hukuja. Anasema amekufanya kuta za shaba. Bwana Yesu asifiwe. Amekufanya mji wenye boma. Bwana Yesu apewe sifa. Likawe andiko lako binafsi ambalo utaingilia mwaka unaofuata. Nisomee Yeremia 1:18 kwa wale ambao hawakuwepo.
Yeremia 1:18 nayo inasema, maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii.
Bwana Yesu asifiwe. Yeremia anapewa neno atakaloingia nalo msimu mpya. Mungu anamwambia viongozi wa nchi nimewaweka chini yako, viongozi wa dini nimewaweka chini yako, lakini pia na watu wa taifa lako nimewaweka chini yako. Maana yake utakachokisema kitakuwa final. Bwana Yesu asifiwe. Utakachokisema wewe ndicho kitakavyokuwa, maana viongozi wote, utawala wa Israeli uko mikononi mwako kwa kipindi chote nitakachokutumia. Kabla Mungu hajakutumia katika familia, anaachilia neno, na ukiona kuna vita kubwa unapitia, ukute ni neno linapigwa, usije ukajua kwamba umewekwa kwenye Bwana Yesu asifiwe. Yoyote anayeomba kutokana na neno lililompa mamlaka hawezi kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote anayeomba kupitia kile Mungu alichokisema, hata akichoka hawezi kuacha kwa sababu amechoka, anaacha kwa sababu amemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanaoacha kitu kwa sababu wamechoka na wamekata tamaa. Kuna watu wanaacha kwa sababu imefika muda Mungu anasema toka hapa sasa, umegraduate katika hii level, nenda inayofuata. Bwana Yesu asifiwe. Natamani Wakristo wa kanisa hili na Wakristo wa Tanzania wakawe ni Wakristo ambao wana graduate kwenye shule ya Mungu. Usikubali kuwa na carry over kwenye shule ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuna idadi kubwa ya watu ambao wameokoka kipindi kirefu sana, lakini wamekeri masomo ya Mungu. Kuna somo Mungu alikupa, alikwambia chukua hii pesa uliyopata, mlipie ada kijana fulani, ukashindwa kufanya vile. Nataka nikwambie ile ni carry over na Mungu atairudisha tena kwa namna nyingine, atakudai kitu kile kile. Shida ya Mungu sio ile 600,000 yako. Shida ya Mungu ni wewe uvuke katika lile eneo kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka ukavuke katika lile eneo kwa sababu ameshaahidi atakuwa anatoa watu utukufu mpaka utukufu. Tukatae utukufu wa mwaka 2022 kwenda nao 2023. Huko tunapoelekea utukufu ukaongezeke kwa jina la Yesu. Kama Mungu amekuumba kipindi hichi cha mwisho, anakuamini. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie, Mungu hajaumba wanadamu katikati ya safari. Wote walishaumbwa tayari na wanapandikizwa kwenye eneo sahihi kwa wakati anaotaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kitendo kwamba upo hapa sasa hizi, Mungu anaamini vinavyochemka ndani unaweza kuvileta nje. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu waliamini vilivyokuwa ndani yao wakavileta nje. Nataka nikwambie, Mariamu alipokuwa anamwambia Yusufu kwamba nina mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, alikuwa tayari kwa chochote. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa tayari kuachwa, lakini ile mimba asingetoa. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa tayari kukataliwa na watu, na ndio maana akatengeneza safari kwenda kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda kutengeneza safari kwa mtu mwingine ambaye Biblia inasema ni mkongwe, ili akakae kule aepukane na aibu iliyopo kwenye mji wake. Akaenda mji mwingine kwa mamake Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema akakaa kule kwa muda mrefu. God is good all the times. Maono yako yakikataliwa na watu, wewe usiyakatae kwa jina la Yesu. Wengine wamebeba vitu vikubwa ambavyo ni ukombozi wa mataifa. Kuna vitu tumevibeba ndani, tunahisi sisi ndio tumevishikilia. Mariamu alivyokuwa amembeba Yesu, alihisi yeye ndio ameibeba ile mimba, ila ile mimba ilikuwa imembeba yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu tumevibeba ndani, tunahisi kwamba sisi ndio tumevibeba na pasipo sisi havitatimia. Nataka nikwambie ndio sababu Mungu amekuacha hai mpaka leo. Kuna sehemu nyingi sana ingetokea mauti, lakini Mungu amekuepusha kwa sababu ya kile kilichopo ndani. Anaendelea kutoa muda akijua utakitekeleza. Bwana Yesu apewe sifa. Luka sura ya kwanza mstari wa 35.
Luka sura ya kwanza mstari wa 35, nayo inasema, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, Mwana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Roho Mtakatifu atakushukia, lakini kama haitoshi, nguvu zake aliye juu zitakufunika. Bwana Yesu asifiwe. Katika kipindi hichi cha Christmas kuna vitu Mungu anafanyaga katika ulimwengu wa roho na watu hawajui. Kuna nguvu Mungu anaachilia kwa watakatifu wake wote wanaoamini. Sio kila mtu anaamini. Kuna theologians wengi ambao wanapinga sana kwamba Yesu alizaliwa na bikira. Bwana Yesu apewe sifa. Kitendo kwamba uko hapa na unasherehekea hii siku, maana yake umeamini. Na kitendo chako cha kuamini kwamba Yesu alizaliwa, nataka nikwambie kila Christmas katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinazaliwa ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na kitu cha kimungu hakiwezi kuuawa na shetani. Anayekiua ni asiyeamini aliyepewa. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amepanda mbegu ndani yako, adui hawezi akaiondoa. Anaweza kuiondolea nguvu, anaweza kuitumia kwa upande wake, anaweza akakupotezea muda, lakini wa kuiondoa na kuiharibu hiyo mbegu ni aliyepewa asiyeitumia. Aliyepewa Asiyeiamini. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna nguvu za Mungu zimekushukia na uwezo wa aliye juu umekufunika. Mungu anataka neno aliloliachilia ndani yako likatekelezeke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka sasa hizi kuna watu katikati yetu kwa sababu ya kulifanyia kazi kusudi, kuna watu mwakani wanasubiria ajira kupitia wao. Bwana Yesu asifiwe. Ikawe hivyo mwaka unaofuata Disemba, watu wakasubiria ajira, waseme kwamba kwa sababu fulani yuko kwenye nafasi, ninakwenda kwenye interview. People are praying to be selected with you. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanaomba Mungu wachaguliwe na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa hivyo, thamani inapanda mbele za Mungu. Thamani ya Musa ilikuwa kubwa mbele za Mungu kwa sababu ya umati wa Israeli. Mungu hakuwa tayari kumpoteza Musa kwa sababu nyuma yake Biblia inasema kulikuwa kuna wanaume 600,000. Maana yake wanaume wanakuwaga wachache, wanawake wanazidi. Almost 2 million people walikuwa nyuma yake akiwa anawapeleka kwenye nchi ya ahadi. Na Musa akawa na thamani sana. Siku ndoa yake ilipotaka tu kunajisiwa kwa majungu, Musa akashuka. Biblia inasema Miriam na Haruni wanaongea wakiwa wamekaa nje ya marago. Ghafla wanashangaa pale ambapo Mungu anashukaga, utukufu umeshuka. Alafu Miriam ngozi yake inaanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuja kutafiti ni nini? Kumbe Mungu ameshuka anamtetea Musa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akashuka akamwambia, niliyemchagua ni huyu, na hata nikichagua nabii katikati yenu sitaongea naye kama Musa. Bwana Yesu asifiwe. Thamani ya Musa ilitokana na Mungu alivyomuona anavyofanya kazi mbele za watu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Thamani yako ikaongezeke kwa jina la Yesu. Kuna watu wanakutazamia thamani yako iongezeke kwa jina la Yesu. Kuna watu wanatazamia mwakani wakaajiriwe baada ya sisi kubarikiwa. Unapopiga magoti usimwambie tu Mungu nipe kazi, mwambie Mungu angalia hawa nyuma wanaohitaji kazi kwa ajili yangu. Hawa nyuma watataka kuuza maduka yangu, watataka kuuza supermarket zangu. Kristo, ninaomba ukaliatamie neno lilo ndani yangu, adui asilidefy kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Mathayo 1:6. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 6.
Mathayo 1 mstari wa 6 inasema, Yese akamzaa mfalme Daudi, Daudi akamzaa Sulemani kwa yule mke wa Uria. Sulemani akamzaa Rehoboamu, Rehoboamu akamzaa Abiya, Abiya akamzaa Asa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anaonyesha lineage ilivyokuwa inamwelekea Yusufu aliyemlea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu aliachia Mariam achumbiwe na mtu aliyetoka ukoo wa Daudi? Kuna kitu Mungu anafundisha watu. Alikuwa anataka kureveal kwamba mtoto huyu aliyekuja ndiye Kristo aliyetabiriwa, watu wakamkataa. Bwana Yesu asifiwe. Maana historia ilikuwa inaonyesha kwamba Kristo atakuja. Kwa hiyo watu walisubiria atokee mtu great na huyo mtu ndio atakayemzaa Kristo. Akatokea fundi seremala, na fundi seremala ndio akawa baba mlezi wa Kristo. Kwa hiyo watu hawakutaka hicho kitu kiwe kama ambavyo kilivyokuwa, walitegemea walioyawaza ndani yakawe vile wanavyoyawaza. Alipotokea Yesu akajipresent kwamba mimi ndiye Kristo, watu wakamwambia hapana, wewe ni mwana wa seremala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu anakufundisha, vipawa havichipui sehemu vinapokataliwa. Amina. Vipawa havifanyi kazi sehemu ambapo havikaribishwi. Na ndio maana unaweza ukawa una kipawa kizuri, lakini ukiwepo kwenye himaya ambapo watu wanakukataa, Mungu atakuondoa pale. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. God is good. Yesu, Biblia inasema hakufanya miujiza mingi sehemu aliyozaliwa, aliyolelewa, alipokulia. Alifanya miujiza mingi Kapernaumu, huduma yake ambapo ilikuwa kubwa, na sehemu nyingi alizotembea, lakini Nazareti kwao hakufanya makubwa. Kama una vipawa ndani, lazima ujue vipawa vinaatamiwa kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Vipawa vinafanya kazi kwa upendo. Siku kama ya leo, nikwambie mtakatifu, ni siku ya kuonyesha upendo. Bwana Yesu asifiwe. Katika siku zijazo tutakuwa tuna siku ya Christmas kama hivi, na tutakuwa tunakaribisha watu wenye physical disabilities.
Vilema, Bwana Yesu apewe sifa, vipofu, na kwa muda wa kuisha ibada tutakuwa tunakula nao. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tunakula nao, maana today is a day to show love. Bwana Yesu apewe sifa. Kuisherekea hii siku vizuri kweli kweli ni kwa sisi kuonyesha upendo, ku extend what we have. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna watu wanakukumbushia, wakwambia fulani hata mwaliko. Bwana Yesu asifiwe. Mwakani ukaalike watu kwa jina la Yesu. Nasema mwakani ukaalike watu kwa jina la Yesu. God is good all the times. Isaya 11:3 mpaka 4.
Isaya sura ya 11 mstari wa 3 mpaka wa 4 inasema, na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafata ayasikiayo kwa masikio yake. Bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili. Naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya mdomo yake atawaua wabaya.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inamtabiri Kristo, inasema atakapokuja atahukumu maskini kwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake atapanda mbegu ya haki, na kwa kuwa amezaliwa ndani yako leo akafanye upende haki. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema haki huinua taifa. Nataka nikwambie sasa hizi Mungu yupo katika kupita, anachunguza anaotaka kuwainua. Anakuona katika hali yako hiyo hiyo ya chini, haupendi haki. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema huyu sio nitakayemuinua. Anza kupenda haki kabla haki haijakupenda. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama haki haikufuati, lakini kama utaipenda haki, Mungu atasababisha haki ije kwako. Asifiwe. Biblia inasema Kristo atakapokuja hatafanya hukumu kwa wanayoyawaza. Huyu ni Isaya anatabiri miaka 700 kabla ya kuja Kristo. Anasema atakapokuja atakuwa furaha ya watu wake. Siku ya leo Mungu anaachilia furaha kutoka mbinguni. Unfortunately, kuna watu wanaondoka hawajaipata. Hakikisha siku ya leo vinavyoachiliwa na mbingu, tafsiri ya Christmas kidunia isiwe tafsiri yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona rafiki yangu mmoja mwanasheria anasema siku ya leo niweza azime yeye ama izime simu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio tafsiri ya Christmas. Na hapa ndio Mungu anakuja kutufunulia fumbo. Kibiblia inasemekana Yesu hakuzaliwa kweli tarehe 25. Ilikuwa ni katikati ya 20 mpaka 25. Kwa nini mbingu zimeficha hapa katikati, lakini dunia sasa inaazimisha tarehe 25? Kwa usiyejua ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuzaliwa leo jamani. Ni katikati ya 20 mpaka 25. Alijua ulimwengu utaitafsiri vibaya na hautapandisha ibada siku itakapotajwa. Kwa hiyo nataka nikwambie kama ni tarehe 21, mbingu zilishasherekea. Mbingu zenyewe zilishasherekea. Leo wanakusanya ibada ya watakatifu wachache wanaoelewa maana halisi ya Christmas. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio maana ya Christmas. Kwa hiyo ambaye ana imagine miaka 2023 iliyopita leo Mariamu alikuwa na mtoto hivi, nataka nikwambie inaweza ikawa ni 23, inaweza ikawa ni 21, inaweza ikawa ni 20 yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ni maadhimisho ya kidunia. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ni maadhimisho ya kidunia. Kwa sababu gani? Mungu alijua watu watapandisha ibada isiyo sahihi. Kama kuna kitu sahihi cha kufanya siku ya leo ni kupandisha ibada sahihi. The sacrifice of giving. Bwana Yesu asifiwe. Extend your love. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Kuna mtu anawaza niwaalike watu nisiwaalike? Kawaalike waje kula kwako, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Waalike waje kula. Fungua Isaya 12:3 tunapokwenda kushukuru.
Isaya 12:3 inasema, basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Fungua tena Isaya 61:1.
Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza, nayo inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno Yesu anakuja kuyarudia, na yeye anapokuja kuzaliwa anarudia maneno wakati anaanza huduma, anasema Roho wa Bwana yuko juu yangu. Maana yake alikuwa anajitambulisha. Alipojitambulisha, Biblia inasema katika hekalu wakamkataa. Siku kama ya leo Yesu anajitambulishaga katika hekalu. Kuwa makini usije ukamkataa. Bwana Yesu apewe sifa. Siku kama ya leo Kristo anajitambulisha. Kwa kuwa umejua definition ya Christmas, next Christmas andaa package ya kusaidia mtu ambaye hawezi kukurudishia kitu. That is the definition of Christmas. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tukiwapa wale ambao wanaweza kutupa pia, tunafanya ziada gani? Tukiwapenda wale ambao wanatupenda pia, tumefanya nini cha zaidi? Maana hata wenye dhambi hufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akakusaidie Christmas inayofuata, kwa kuwa umejua the true definition of Christmas ni kutoa, kwa sababu Mungu pia alitoa. Siku ya Christmas Mungu alitoa sadaka kwa dunia akaibadilisha, na kutoka hapo Mungu hakuiangalia dunia kama alivyokuwa akiangalia zamani. Katika kila dhambi, katika kila mauti, alikuwa anaiona mauti ya Yesu. Ulipostahili kufa akafa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Christmas ni siku yako ya kutoa. Angalia leo ni wangapi watasmile ambao hawawezi kukurudishia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama Tigo Pesa yako ilikuwa ina laki na ulikuwa umeshaipigia mahesabu, unakwenda leo kuiombea, alafu unaangalia families ambazo hazina msaada kabisa, regardless ya mipaka ya kidini. Hatusaidii kutokana na dini. Bwana Yesu asifiwe. Wala kabla ya kuwasaidia hatuwaulizi dini. Kuna wengine tunawavuna kwa sababu ya tunachowapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kile tunachowapa tunaacha alama, hata tukiondoka mbele zao wanasema aliyekuja. Bwana Yesu apewe sifa. Aliyekuja huyu amebadilisha kitu kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. God is good all the times. Nenda kaombee utakachokitoa, alafu kakitoe ukiamini kabisa unafanya reflection ya Mungu alichofanya. Kwa waliokuja jana niliwaambia Mungu akiamua pia kutoa sadaka kwenye maisha yako watu watakushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu akiamua, na haamuagi tu, haiwezi kutokea tu. Anaamua baada ya kuona moyo wa huyu mtu ni moyo wa kutoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama moyo wako hauwezi kutoa, moyo wako hauwezi kunyenyekea. Na ndio maana Mungu alimpima kwanza Ibrahim, akamwambia nipe mtoto wa pekee, kwa sababu alikuwa anapima yule mtu anampenda Mungu kiasi gani. Alipotoa, Mungu alimpa Ibrahim, mpaka Ibrahim akapaita ile sehemu akasema hapa pataitwa Yehova Yire, kwa sababu namna Mungu alivyonipa hapa haijawahi kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Imagine unatoa mtu mmoja unapewa mataifa yote. Ili kila mwanadamu abarikiwe, lazima Ibrahim ahusike. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakuinulie nuru za uso wake na akakufanyie rehema. Nasema hilo neno lisiwe tu kitu cha mazoea ambacho unaambiwaga. Mungu akiinua uso wake kweli na kukupa rehema, watu watajua huyu karehemiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakiinuka tu kufanya vita na maisha yako, kuna uso unainuka unawaka kama jua, unawatazama. Mungu hana haja ya kupigana, akishawatazama wanajua huyu amerehemiwa na Mungu, hatumwezi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini inaanza na Christmas. Bwana Yesu asifiwe. The Mass of Christ, mkusanyiko wa Kristo, ndio watu wanakwenda kujifunza kutoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo leo utaiombea sadaka yako, utaombea utakachokitoa, alafu utaangalia yule ambaye hana wa kumpa, alafu utakwenda utagusa maisha yake, iwe leo iwe kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Na utakapogusa maisha yake utamwambia Mungu uliyemtoa dhabihu wa kweli, I also depend on you. Ninajua kuna siku na wewe utatoa kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, ili kanisa letu ni sadaka kutoka kwa Mungu. Ni Mungu aliamua kutoa, akasema katika mahali hapa nitajipatia utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kila ulichonacho ambacho unajua kabisa haukustahili ni sadaka Mungu alitoa kwenye maisha yako. Mtoaji mkubwa kuliko yoyote ni Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Angalia kwenye maisha yako kitu gani kinaitwa Yehova Yire. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia kwenye maisha yako ni kitu gani kinaitwa Yehova Nisi. Yehova Nisi maana yake Mungu mshindi wa vita, Mungu atushindiaye, bendera ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Na angalia leo, mwambie Jesus, ninaangalia, ninatamani siku ya mwezi wa kwanza tarehe 1 ukawe Yehova Yire kwangu. Kuna kitu nakitegemea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu hahitaji wiki, ni siku moja tu. Kuna mtu atakuja na ushuhuda kwa jina la Yesu. Nasimama tena kwenye madhabahu hii nakwambia, kama tutakutana hapa tarehe 4, kuna mtu atakuja na ushuhuda mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna moja ya kazi tulionyeshwa miaka na miaka nyuma na ikaja, si ndio? Nataka nikwambie kuna nyingine naiona, hii ni kubwa yake. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu mtoa dhabihu atatoa. Nasema Mungu mtoa dhabihu atatoa. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na maombi mafupi tu ya shukurani. Amina. Leo tuna maombi ya shukurani tu, alafu praise wanataka kuimba nyimbo za Christmas, baada ya hapo tutaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Simama ukiwa na amani ya moyo kwamba tunakwenda kuomba kusema asante. Neno unaokoa watu wako. Tuma neno lako Yesu, tuma neno lako Yesu. Riboshata rabokorianda rabosata. Mwambie Yesu atume neno mbele yako, mwambie Yesu atume neno la ushindi mbele yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mapambazuko yakawe wazi kwangu Bwana, kila mlango unaopitisha uharibifu. Endelea kusema asante, usinyamaze. Endelea kusema asante, usinyamaze. Endelea kusema asante. Hatutaomba sana, tunamaliza muda sio mrefu. Endelea tu kusema asante kwa ajili ya biashara zako. Yamkini kuna biashara ulifungua na sasa nguvu za Mungu. Ninasikia nguvu zinashuka juu ya mtu, anawekewa kitu ndani ya tumbo, anawekewa kitu ndani ya tumbo. Kuna kitu nakisikia kimeachiwa kwa watu watatu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako zitembee, nguvu zako zitembee, uwepo wako utembee. Yes, kuna kitu kinaachiwa kinanda hold, kuna kitu kinaachiwa kwa watu. Mungu ananiambia kama nilivyomwatamia Mariam ndivyo ninavyowatamia hawa. Haya, nguvu za Mungu zishuke juu yenu kama umeme. Kuna mtu anapewa mkono, naona mkono una bendera ya Tanzania, alafu mtu anapewa huo mkono. Mkono unavuja damu, ni mkono wa Yesu, alafu una bendera ya Tanzania. Mungu ananiambia nimemuita kwa ajili ya hili taifa na atabadilisha vingi. Katika ukimya huu unaona huyo mtu anapokea hiyo bendera kama assignment maalum kwa Yesu. 1, 2, 3, receive it. Yes. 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 Asante Roho Mtakatifu.
Rejoice, Emmanuel shall come to thee, O Israel. O come, O come, Lord Almighty, who you two tribes most high, and ancient times did give the law. Incline and majesty, oh, Glory in the highest. Oh, come, let us adore.
I'm going to say 1 John 2:12. I write unto you, little children, because all your sins are forgiven for his name's sake. Proverbs 3:5. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Nijapo pita katika ya mabonde na uvuli ya mauti. Nasoma Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Na anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
I just want to say that the Lord is my shepherd, I shall not want.
I'm going to say Proverbs 8:17. I love those who love me, and those who seek me diligently will find me.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunasoma Zaburi ya 118 mstari wa kwanza. Na unasema, Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Haleluya. Na kusoma inatoka Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 1, nayo inasema, msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo mpimiacho ndicho mtakachopimiwa.
Amen. Wimbo ambao unaitwa Mary's Boy Child of Mary Jesus Christ was born on Christmas Day. Long time ago, so the Holy Bible says. Mary's son, Jesus Christ, was born on Christmas Day. And will live forever because of Christmas Day.